We wadako, before ununue shamba, sikiza hii story. Before ununue shamba yenye iko na nyumba iko complete, sikia hii story. Unless unanunua huko Nairobi, uko times, uko ma Nairobi, Nairobi, Mombasa, Mombasa town, hiyo uko ready kununua. Lakini ushago mashambani, before ununue nyumba yenye iko na shamba yenye iko na nyumba, ikuwe ni 2 point, ikuwe ni a quarter, ikuwe na nusu, ikuwe ni 3 quarter, ikuwe ni 1 acre, ikuwe ni 50 by 100, ikuwe ni 3 point whatever whatever, hata ikuwe ni 1 point. My dear sister or my dear brother, before uende huyo mtu akumobilize ununue hiyo shamba, uone hiyo shamba na nyumba inauzwa 1.7 million to 500,000, half a million, vitu kama hizo, takataka mingi, whatever whatever. Inatakana ukae chini kwanza ujiulize, huyu mtu akiuza nyumba anakuwa na nia gani ya kuuza nyumba, na mbona ameuza hii nyumba? Hii nyumba na hii shamba iko sawa? Na ukiangalia hiyo nyumba ni old house, of which hiyo nyumba imefanya nini? Imetumika. Na wenye hiyo nyumba wako wapi? Tuende kwa udaku. So kuna msichana amenipigia simu around saa 8:30 ikielekea saa 9. Kwanza alinitafuta kwa Messenger almost 3 missed call, sikushika. Akakuja akanitafuta kwa WhatsApp, sikuchukua because nilikuwa sleepy. Sasa mimi nikafanya nini? Nikakuja nikafanya nini? Akanipigia nikamsikiza. Unaona, nikamuuliza uko wapi? Akaniambia yuko Kenya. Nikamwambia kama uko Kenya, si mimi naweza kukupigia na Nuru Talk kushinda niashe VPN, network ianze kusumbua, hatutaelewana. Wacha nikupigie na Tokom. Mimi naye ni nani? Nilikuwa nimetop up Tokom ya 1000, hiyo minutes za 1000. Sikukuwa nimetumia bado. Nikasema acha nimpigie juu hizi nikimpigia hii matime tunaweza ongea hata almost 3 hours, 2 hours tukiongea hiyo story. Tukiongea story yenye anataka. Akaniambia, "Senje, nimefanya kazi Saudi Arabia for the past 5 months, 5 years." Imagine msichana amefanya kazi 5 years huko Saudi Arabia. Na akakuja akanunua nyumba. Hiyo nyumba yenye amenunua, shamba yenye amenunua ni nusu. Na hiyo no, ni 50 by 100. 50 by 100 ni quarter. Ama ni ndio nusu. Unajua mimi si mtu wa mashamba, so sinunuangi na siwezi nunua na sifikiri kununua. Sasa akanunua 50 by 100 na ilikuwa na nyumba, ilikuwa na semi permanent. Akauziwa pamoja na hiyo semi permanent, akauziwa pamoja na miogo, kulikuwa na mahindi, kulikuwa na kila kitu. Sasa alinunua akiwa baada ya kuku Saudi. Na akafanya nini? Hizo miogo, hizo chakula zote mama yake ndiye alitoa. Sasa ikabaki hiyo nyumba. Imagine msichana akafanya renovation hiyo nyumba, akapaka rangi, akanunua viti ndani, akaweka. Sasa zikawa nyumba iko complete, akabadilisha mpaka na mabati. Sasa zikawa nyumba iko complete. Hakubomoa, alibadilisha tu mabati. Na hapo mahali ama hiyo maeria kuna mti fulani yenye ilikuwa hapo. Na hiyo mti ina serve monkeys, ina serve hawa wanyama, hawa mabuni. Kuna huyu mnyama, kuna huyu ndege. Haki ya Mungu, Arabu amenifunza hii nini yao. Kuna hawa ndege. Huyu ndege anaitwanga bundi kwa Kiswahili anaitwanga bundi. Yep. Kwa Kiluhya anaitwanga okuichichi. Yeah, kwa Kiluhya anaitwanga kwa okichichi. Hiyo animal hiyo. Hiyo ndege iko na macho kubwa hiyo. Na unajua hiyo ndege inakuanga devil worshipper. Ukiona hiyo ndege inakuja inaappear kwa boma yako, either kuna mtu atakuwa mgonjwa ama kuna mgonjwa wako kwa hospitali na atakuwa mkufi. Hiyo ndege ikisimama tu kwa mti yako na ilie kukuru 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 usiku, jua tu hapo kutakalika ama kuna mtu area ataanguka chini. Sasa siamsikii aje huyu msichana wakati ametoka Gulf akakuja akaingia kwa hiyo nyumba. Alipomaliza wiki 2 akaanza kuona different things, as in like mtu analala kwa bedroom. Kumbe hiyo bedroom yenye alikuwa, yenye analala, yenye ameweka kitanda, hiyo bedroom, mzee wa hiyo nyumba, unajua mwenye alimuzia nyumba, blogger mwenye alimuzia nyumba ni mkora. Alimwambia aje, hii nyumba mwenye anauza amejenga, lakini hataki kuishi hapa. Yuko wapi? Yuko Canada, not Canada, yuko United States of America.
Sasa msichana sasa akaona huyu mwenye anataka kuuza shamba kwa United States of America hawezi kurudi kwa hiyo boma. Msichana sasa akajinyakulia nyumba. Because hiyo shamba iliuzwa affordable price. Hata ukiangalia hiyo shamba na hiyo nyumba na hiyo pesa haziingiani. Because ilikuwa inataka inagonga kitu around 2.5 or 3 million or to 5 million. Because hiyo shamba iko fertilized na hiyo nyumba ni semi permanent, 3 bedroom quality house, but ni semi permanent. Mabati ilikuwa ya red lakini akataka mabati ya blue. Unaona mtu ana change kila mtu na nini yake. Kazi yake ilikuwa tu renovation, kufanya kupaint rangi anataka juu ilikuwa na rangi ile kala mingi. Unaona kuna watu watakangi nyumba makala kala mingi. So akapaint kutoa hizo rangi zilikuwa ikwe tu level yake yenye anataka. Kama ni blue ni blue, nyumba yake ikwe tu ni blue yote. Mnanipata wadaku? Sasa siamsikiaje? Huyu msichana alikuwa ana nini terrible terrible dreams. Akilala hapo mahali amelala, anaota anashikwa shikwa, anaota amelala katikati ya manyoka, anaota sijui nini nini nini, vitu mingi tu. Sasa kitu imenishangaza kabisa, wakati huyu aliuziwa hii shamba, kaburi ilikuwa kwa hiyo boma ni mbili tu, na ilikuwa mbali kule kwa mpakani, mbali, because hiyo familia ni kama iko na shamba kubwa. Kaburi ilikuwa tu mbili huko, na ni ya guka na ni ya guka, alafu ni ya shosho. Sasa kumbe mwenye hiyo nyumba sasa ni kijana. Kijana akaoa bibi na akazaa watoto watatu. Imagine baba wa hiyo nyumba akakufa, mama wa hiyo nyumba akakufa, watoto wote wakakufa. Sasa kaburi zile ni zile zikawekwa, zikapangwa line. Unaonanga unakuwa na mahali pa kunini, ukapangwa line. Sasa siamsikii aje design yenye walizika wale watu, walizika na chini tu ikakuwa flat na wakapanda nyasi juu. So nyinyi mnatembea na mnatembea tu kwa nini? Kwa manyasi. Sasa siamsikii aje ikiwa huyo baba amekufa na huyo mama, yani wenye hiyo nyumba yenye ya semi permanent yenye msichana alinunua, wakiwa wamekufa wamemaliza 6 month, 6 month kwa mchanga, na nyumba already imeshauzwa, shamba imeshauzwa. When the deal is too sweet, my sister, think twice. Think twice. Najua sifai kukuadvise because mimi sina shamba, but when the deal is too sweet, my darling, think twice. Hata siamsikii aje. Mnaona mahali huyu msichana alikuwa analala, kitanda yake sasa ameweka hapo. Kichwa yenye hawa watu walikuwa wanaangalia, huyu msichana tu ameweka hapo. Sasa hapa chini nyoka ilikuwa inakuja. Unasikianga, mnaonanga ile design ya nyoka ikikuja, zzzz, nyoka ikikuja unajua tu hii ni nyoka. Unajua tu hii ni nyoka na hii ni nyoka inakuja. Because hiyo nyoka vile inakujanga, design yake inaeleweka. Sasa akilala, sometimes anaamka amekuwa mbaridi na hakujanyesha, na hiyo nyumba iko warm, lakini anaamka kukiwa kubaridi. Mnaona ile mate ya nyoka, anaamka anataka kumopu nyumba yake, anaona pale kwa kitanda kuna mate imewekwa hapo, na hii nyoka ikitafutwa haipatikani. Yaani cha kushangaza zaidi, hii nyoka ikitafutwa, my darling, haipatikani, lakini nyoka iko hapo. Huyu msichana anasikiza tu. Sasa huyu msichana alikuwa bado hajaweka ni kisima, akafanya nini? Mto iko karibu, naona mto iko karibu. Msichana akasema aje, wacha niende mtoni majirani. Jirani mmoja akakuwa ndiye pia anaenda mtoni. Sasa wakakutana, sijui jirani alimuona akienda ndio wakakutana ama kulienda aje. Akachota maji, wakaanza kupiga story, unatoka wapi? Miwe ni mnunuzi hapa. Na huyu msichana huyu sasa jirani akamwambia aje, wewe hii shamba yenye umenunua, wamekuambia wenye wa hii shamba wakiwa wamekufa, wamemaliza 6 months kwa mchanga na huwezi ona kaburi zao. Msichana akasema ajui. Msichana akaambiwa na huyo jirani aje, unajua wenye shamba walikuwa na nyoka, so kuna nyoka iko hapo, lakini kuiona itakuwa risk. Huu sio rahisi kuiona, lakini utakuwa tu unaona tu symptoms za nyoka.
Venye nyoka inafanya, venye nyoka inafanyanga, inatoka na vitu kama hizo. Sasa kuna hiyo nyumba, kuna some place, yani kuna tu mahali nyoka ilikuwa inaenda inajivurutia huko na uwezi iona. Hata ukaje mnapiga story lakini hautaiona ng'o. Yani ni kitu ilikuwa hiyo nyoka inafunika tu watu macho, lakini inakuona wewe. Inakuona wewe. Lakini imefunikwa ama imekufunika macho. Sasa ndio msichana ndiye alikuwa ananielezea sasa. Na akilala anaota terrible dreams. Alafu hiyo nyumba iko surrounded like wachawi wako, lakini ni kama wachawi wayuko. Ni kama yani kitu fani fani tu yani nje. Ina surroundiwa tu ni kama tu, yani sijui nitaisema aje. Kitu tu ina surround tu nje hivi, mandege zinakuja chu, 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 zinaenda. Alafu ile ndege ya macho kubwa uu, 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 inakuja. Unaona? Inakuja. Hasa huyu msichana akasema anataka kushare na mimi hiyo story. Na mimi nikamwambia, wewe wakati ulinunua hiyo shamba, ulikuwa umejua what is going on? Ama wewe ulinunua tu shamba? Because wacheni niwaambie my sister, before ununue shamba yenye iko na, iko, nyumba yenye iko na shamba hapo ndani, angalia vizuri hiyo shamba iko na nini, hiyo shamba imebeba nini. My dear, unaweza kujiletea mtego yenye hata huwezi kujua hiyo mtego itaisha wapi. Sasa siamsikii aje, yule ambaye mwenye alimuuzia amemgeuka, amemwambia mimi nilikuwa tu broker na nilitafuta customer na mwenye shamba ndio huyo. Sasa kumbe amsikii huyo mwenye shamba, wote walikufa, na yule mtu ambaye ameuza hii shamba ni jirani, jirani wako na ukoo na watu. Sasa ndio akauza hiyo shamba. Sasa inasemekana ya kwamba waliua hao watu kwa sababu ya hiyo shamba. My sister, yes I know mimi sijanunua shamba. Yes I know mimi sina nyumba. Yes I know everything sina. Before ununue kitu, think twice. Ukinunua shamba, before uweke foundation ya nyumba, before ufanye chochote, kama ni shamba ya kichaka, fyeka yote. Kama ni shamba ya miwa, toa yote. Ita tinga tinga ikuje itoe mchanga ya chini, ya chini iweke juu. Ikuje tu ilime kutoka chini kukuja, kutoka chini kukuja juu. Uone hiyo shamba ni genuine. Hiyo shamba haina makaburi chini. Na hata kama makaburi ziko, lazima corpse za huyo mtu zitatoka. Mifupa zitatoka. Unless huyo mtu wa hiyo shamba ni ule mwenye alizikwanga 1902. Kama sisi bado hatujazaliwa, hiyo mifupa iliisha. Unaona? Hiyo mifupa iliisha. So unaita tinga inalima chini, mchanga juu inakuja tena, unaita tinga ingine tena inarudia. Sasa ukiona shamba yake imeshakuwa neat, neat mzuri, sasa anza foundation. Kama utaweka choo ama utachimba kisima ama whatever whatever venye utaamua, maisha itakuwa ni yako. Because tell me, sasa watu wanauza shamba, lakini most of that shamba ziko na watu wengi na tena ni makaburini. So before tu ununue shamba uchimbe, uchimbe, uchimbe nini, uanze foundation, lima kwanza, lima na tinga tinga. Tinga tinga ikuje ikulimie, itoe mchanga chini iweke juu. Usisema tutagharamikia whatever call, sijui pesa nini nini, usiangalie mfuko. My darling, angalia kile kitu ambacho kiko pale chini ni nini. Hiyo tu shamba yako venye umepima ukanunua ukapeana pesa, because hiyo that's your property. Itatinga ikuje ilime yote. Juu tinga itainua vitu zenye ziko chini, itainua hata kama ni kaburi itainua, hata kama ni sanduku mkufio atainuka juu. Unaambia tu tinga tinga ilime deep na itaweka jembe chini kabisa, na unangoja mvua inanyesha, ile mvua ya kimataifa. Sasa ndio unaita tinga inakuja. He. Na we kilima unaangalia, kilima unaangalia, because yo unaweza kununua shamba yenye inaweza hata kukua we mwenyewe. Ununue shamba wakuue, Alafu tunachukua hiyo shamba uzie mtu mwingine. Who does that? So hii story udem imenipea traumatize. Nikasema gosh. Na hata ukifikiria kwenda kutafuta ploti nje, tena hii ploti iko tuna shida. Unaenda unasema unataka kununua ploti Nairobi, unaenda unataka kununua nyumba, mashida tu bure bure. Tutaenda wapi majameni? So before uchukue action yoyote ujenge nyumba, think twice. Share na ushare kwa mwingine na ushare kwa mwingine. Who does that? Acha niende nikunywe chai. Sijalala by the way, sijalala, so nataka nikunywe chai nilale for 2 hours then niamke.